Mgongano wa maslahi tuna maana ya kwamba hii ni hali ya kukinzana kati ya maslahi binafsi ya kiongozi au mtumishi wa umma na kazi au majukumu yake kwa umma.
Mm. Mhm. Mhm.
Kiongozi au mtumishi wa umma atabaini kuwepo kwa mgongano wa maslahi yanapojitokeza mambo manne, ambapo sasa jambo la kwanza kuna kuwepo kwa maslahi ya umma.
Mhm. Mhm.
Naam. Hilo ni jambo la kwanza. Yaani yanapokuwepo maslahi ya umma, manake tunategemea kwamba kuna kiongozi ambaye atasimamia yale maslahi ya umma.
Ndio. Mhm.
Sasa kwa kiongozi ambaye sio mwadilifu, atatanguliza maslahi yake binafsi badala ya maslahi ya nini? Ya umma.
Maslahi ya umma, okay.
Jambo la pili, kuwepo kwa maslahi binafsi.
Mhm. Okay.
Yaani kiongozi amepewa dhamana ya kusimamia maslahi ya umma, lakini anaingiza maslahi yake binafsi.
Mm.
Na jambo la tatu, uwepo wa jukumu au wajibu kwa umma. Kwa mfano, kiongozi amepewa labda mradi kusimamia, si ndio eh?
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa katika kutekeleza mradi ule tayari anaingiza mambo yake binafsi badala ya kusema. Kwa mfano, unakuta labda amepewa jukumu labda kusimamia ujenzi labda wa barabara.
Mhm.
Sasa badala ya kuangalia kwamba ile barabara inaisha kwa kiwango na kwa wakati, tayari anaingiza mambo yake mengine ambayo sasa yanamfeva yeye kama yeye badala ya kufeva umma. Na mwisho wa saa ndio unakuta sasa barabara wakati mwingine zinakuwa zinajengwa hata chini ya nini, ya kiwango.
Mm.
Lakini swala la nne ni mgongano kati ya maslahi yake binafsi na jukumu au wajibu wake kwa umma.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo hayo ndio mazingira ambayo yanaweza kusababisha mgongano wa maslahi kwa kiongozi.
Mm.
Kusababisha kuwepo na mgongano wa maslahi yanajumuisha mambo yafuatayo.
Mhm.
Jambo la kwanza ni ubinafsi.
Mhm.
Unaweza kusababisha kujipendelea au kupendelea watu wake au watu walio karibu naye.
Mm.
Yaani swala la mgongano hasa kabisa linasababishwa na ubinafsi wa kiongozi mwenyewe.
Mm.
Lakini jambo jingine ni uhusiano wa kidugu, kisiasa au kibiashara.
Mm. Mhm.
Yaani unapokuwa katika eneo la kufanya maamuzi kama kiongozi, ukaingiza udugu, ukaingiza usiasa, ukaingiza biashara, tayari moja kwa moja huwezi kufanya maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi.
Mm. Mhm.
Jambo jingine ni ushiriki katika shughuli za ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma.
Mm.
Sasa mfano narudi pale pale kwenye miradi.
Mhm.
Unakuta sasa kiongozi tunasema kwamba ni mtumishi wa umma, lakini anaubia labda anahisa na kampuni fulani ambayo inategemea kupewa labda tenda, si ndio?
Mm. Mhm. Mhm.
Na yeye yuko katika sehemu ya kufanya maamuzi.
Mm.
It's obvious kwamba atafanya nini? Atafeva ile kampuni ili aendelee kuneemeka.
Mm.
Sawa sawa, eh?
Okay.
Hata kama itakuwa haina uwezo wa kutosha kuweza kufanya hizo kazi.
Mhm.
Kwa hiyo hilo ni eneo jingine.
Ndio.
Lakini eneo jingine
Mhm.
ni kuwepo kwa maslahi binafsi yenye manufaa au uwezekano wa kupata manufaa ya kifedha kutoka kwa watu wengine.
Mhm.
Kumekuwa na tendency mtu anakuja kuomba kazi, mfano we ni kiongozi huko kwenye eneo la kutoa maamuzi, anakuambia bwana, mimi ukinipa kazi nitakupa labda 10% au 20%.
Mm. Mhm.
Kwa sasa kiongozi anapokuwa ameahidiwa vitu kama hivyo, mwisho wa siku lazima apambane ile kampuni ifanye nini?
Mm.
Ipate hiyo zabuni, whether inafanya kazi vizuri au inafanya kazi vibaya.
Mhm.
Kwa hiyo tayari anakuwa ameshajiingiza kwenye nini? Kwenye mgongano wa kimaslahi.
Ehe.
Lakini pia kuna kupokea zawadi au ukarimu wa kawaida au mapato kutoka katika kazi nyingine nje ya ajira anayofanya.
Mm.
Sasa kwa mfano, kiongozi anapokuwa anapokea zawadi, zawadi hazizuiliwi, lakini lazima uangalie mazingira ya kupokea hizo zawadi kama kiongozi.
Mhm. Mm.
Kwa sababu kuna zawadi nyingine ukipewa inaweza kukupelekea wewe ukose nguvu unapokuwa unafanya nini? Maamuzi.
Mm.
Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hayo ndio mazingira. Zawadi ambazo kiongozi anaweza kupokea.
Mhm.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Lakini ni zawadi ambayo haizidi shilingi 200,000. Na zaidi sana ni zawadi tunategemea kupata zawadi kama vile stationaries, kalenda na vitu kama hivyo.
Mhm. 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 Mm.
Lakini kwenye keshi kama keshi, lazima kiongozi uangalie mazingira sahihi ya kuweza kupokea hiyo pesa, kwa sababu inaweza ikaleta tafsiri tofauti.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Yeah. Zawadi ukipewa inayozidi 200,000 lazima uiripoti kwa afisa masuhuri.
Okay.
Ya, unairipoti kwa afisa masuhuri. Sasa afisa masuhuri mwenyewe ataipangia sasa kazi ya kufanya.
Kwa hiyo inakuwa sio ya kwangu tena.
Haya haiwezi kuwa ya kwako, inakuwa ni kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu mengine.
Eh.
Tunasema mgongano wa maslahi ni chanzo cha ukiukwaji wa maadili kwa viongozi wa umma kwa sababu moja, huu mgongano wa maslahi hutokea wakati kiongozi au mtumishi wa umma ana fursa au uwezekano wa kutumia madaraka au mamlaka alionayo kwa maslahi binafsi.
Mhm.
Kwa hiyo inapokuwa inatokea katika mazingira kama hayo, utajikuta kwamba kwa kiongozi ambaye hana uadilifu atajifeva mwenyewe.
Mm.
Sawa sawa, eh?
Mhm. Ndio.
Lakini pili, maslahi binafsi yanatoa ushawishi kwa kiongozi au mtumishi wa umma kutekeleza wajibu au kufanya uamuzi kwa upendeleo na hivyo kuathiri upatikanaji wa haki, ukweli, usawa na ufanisi katika utekelezaji wa kazi za umma.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sasa hapa
Mm.
haya maslahi binafsi ya kiongozi ambaye amekosa uadilifu yanapelekea huu ushawishi sasa, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema awali, huyu ni kiongozi ambaye tunategemea kwamba yuko katika eneo la kufanya maamuzi, na kwa sababu ametanguliza ubinafsi au ametanguliza maslahi binafsi badala ya kutanguliza maslahi ya umma, mwisho wa siku katika maamuzi yake sasa
Mhm.
anaweza akatoa maamuzi yenye upendeleo.
Mm.
Naam. Lakini mazingira mengine ni ukiukwaji wa maadili kutokea pale kiongozi au mtumishi wa umma anapotumia vibaya madaraka au mamlaka yake kwa manufaa binafsi.
Mhm.
Bado tuko kule kule kwenye ule ubinafsi.
Ndio.
Na hivyo mgongano wa maslahi usipodhibitiwa unaweza kusababisha ukiukwaji wa maadili kama ambavyo tumetoka kusema awali.
Ndio.
Ndio.
Sasa ni zipi athari za mgongano wa maslahi?
Athari za mgongano wa maslahi zipo nyingi.
Mhm.
Moja, rasilimali za nchi kunufaisha watu wachache.
Mhm.
Kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwamba hili swala la mgongano wa maslahi, yaani ni kukinzana kati ya maslahi ya kiongozi pamoja na maslahi ya nini?
Mhm. Mm.
Ya umma.
Ya umma.
Sasa kwa viongozi ambao hawana uadilifu sana, wanatumia hizi mali za umma kwa kujinufaisha wao wenyewe. Kwa hivyo utajikuta kwamba rasilimali za nchi zinamnufaisha mtu mmoja au watu wachache badala ya watu wengi kama jinsi ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekusudia.
Mm.
Lakini athari nyingine, wananchi kukosa haki zao za msingi kutokana na upendeleo.
Mhm.
Sasa hapa tafsiri yake ni nini? Unakuta kiongozi tayari ameshatanguliza ubinafsi, amepewa labda miradi ya ujenzi labda wa shule, miradi labda ya ujenzi wa barabara na mambo mengine.
Mm.
Kwa sababu ametanguliza ubinafsi, utajikuta kwamba zile huduma haziwezi kuwafikia wananchi kwa wakati kutokana na kiongozi mwenyewe kutanguliza maslahi yake binafsi.
Ndio. Binafsi, okay.
Lakini pia kuna kuathiri utendaji kazi na maamuzi yenye maslahi mapana kwa taifa.
Mhm.
Kiongozi akishakuwa na ubinafsi, akishajiingiza katika mgongano, sio rahisi sana akashirikisha mambo yanayoendelea katika ofisi yake, kwa sababu ukishirikisha maanake watu watajua, si ndio eh?
Mhm. Mm. Ndio. Mhm.
Kwa sasa mwisho wa saa utajikuta kwamba hii inaweza kuathiri utendaji wa kazi
Mhm.
na maamuzi yenye maslahi mapana kwa taifa la Tanzania.
Mhm.
Ndio mtangazaji.
Na ni kwa namna gani mtumishi au kiongozi wa umma anaweza kuepuka mgongano wa maslahi?
Kuna namna kadha wa kadha ambazo mtumishi wa umma au kiongozi anaweza kuepuka.
Mhm. Mm. Mhm.
Moja, anatakiwa kutamka maslahi ya fedha katika vikao vya maamuzi.
Mhm. Mm.
Yaani lazima kuna kile kitu Waingereza wanaita una declare interest, kwamba jamani, mimi katika maamuzi haya maslahi yangu ni 1, 2, 3 kwenye kikao kabisa.
Mm. Mhm.
Lakini kuna eneo la kujitoa kutekeleza au kufanya uamuzi kwenye suala ambalo Unahisi kwamba una maslahi binafsi.
Mm.
Kwa mfano, tuko labda kwenye kikao,
Mhm.
tunataka mtu ambaye anaweza katara labda wa kusupply chakula kwenye kikao mfano, au kwenye ofisi.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini same time mke wangu ana kampuni, si ndio eh?
Mhm.
Ambayo angeweza kufanya hiyo kazi. Sasa mimi kama kiongozi ninayejitambua na nina maadili yangu na declare kwamba jamani, mimi kwa sababu hili swala linalojadiliwa linanihusu, wacha nikae pembeni afu mfanye maamuzi ambayo ni sahihi.
Mm. Mm. Ah, kwa hiyo kiongozi hatakiwi kushiriki kabisa.
Hatakiwi kabisa kushiriki katika kikao kile, awaachie wajumbe wengine waweze kufanya maamuzi.
Okay. Mhm. Okay.
Ehe, namna nyingine ni kuepuka kuchukua hatua au maamuzi kwa kuweka mbele maslahi yetu binafsi.
Mhm. Mm. Mm.
Kama kiongozi ni lazima uangalie maslahi ya umma kwanza kabla ya kuangalia maslahi yako binafsi.
Binafsi.
Hiyo itakusaidia kuweza kujitoa kwenye hilo eneo. Lakini namna nyingine ya kuweza kujitoa ni kutoa tamko la maslahi katika mikataba ya serikali, mikataba na serikali.
Mm.
Mfano, mimi kiongozi nina magreda yangu ya kufanya nini? Ya kuweza kukwangua barabara, nina kampuni yangu ya ujenzi manake ya barabara.
Mhm.
Sasa kama kiongozi lazima nitamke kwamba jamani, mimi nina kampuni 1 2 3 ambayo inahusika na masuala ya nini?
Mm.
Ya ujenzi wa barabara.
Mm.
Watakapokuwa wanatoa hizo tenda, ni lazima watazingatia hiyo kwamba kiongozi wetu pamoja na kwamba atakuwa anasimamia miradi, lakini kuna kampuni anayo.
Mm.
Sasa itawarahisishia wale wanaopitisha maamuzi kuona kwamba je, kampuni yako ina vile vigezo sahihi ambavyo vinatakiwa au la.
Mm.
Lakini eneo jingine la kuweza kujitoa
Mm.
ni kutojihusisha na biashara au shughuli nyinginezo inayoweza kukuingizia kama kiongozi wa umma mgongano wa maslahi.
Mhm.
Umeshagundua kwamba katika eneo lako la kazi, hii kazi unaofanya na kuingiza muda wote kwenye mgongano wa maslahi.
Mhm.
Unaachana nayo kama kiongozi wa umma unayejali maslahi mapana ya umma.
Mm.
Unaachana nayo, unaifunga. Ama sivyo utaona namna nyingine ambayo unaweza kuona kwamba ni sahihi isiweze kukuingiza kwenye mgongano wa maslahi.
Mm.
Lakini jambo jingine ni kutamka ajira nje ya ajira ulionao kwa wakati huo.
Mm.
Hata kwenye yale matamko yetu huwa tunasisitiza kwamba viongozi wanatakiwa watamke kazi nyingine wanazozifanya tofauti na nini na zile ambazo wameajiriwa nazo kwa maana ya umma.
Mhm.
Kwa hiyo ukishazitamka hizo, hata katika masuala yale ambayo tunasema ya maamuzi, watu wanakuwa aware kwamba kiongozi ukiachana na kazi hii kuna kazi nyingine anafanya.
Mhm.
Lakini jambo jingine ni kuuza mali itakayokusababishia mgongano wa maslahi.
Ndio.
Ni kama lile tu ambalo nilikuwa nimesema kwamba unajiepusha na biashara, achana na vitu ambavyo vinaweza vikakuingiza katika mgongano wa maslahi, ili kusudi kiongozi uweze kuwahudumia Watanzania kama jinsi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyotaka.
Mm.
Niseme tu kwamba mgongano
Mhm.
wa maslahi ni msingi wa matatizo mengi ya ukiukwaji wa maadili.
Mhm. Mhm.
Madhara yake ni makubwa sana kwa ustawi wa taifa katika nyanja zote za uchumi na kijamii pia.
Mm.
Maendeleo ya kweli ya nchi yoyote yanategemea sana udhibiti imara wa tatizo la mgongano wa maslahi katika nchi husika.
Mm. Mm.
Udhibiti imara wa tatizo la mgongano wa maslahi ndiko tunakowezesha kukua kwa uchumi, kustawi kwa jamii, kuwepo kwa haki baina ya watu na kudumishwa kwa amani katika nchi na jamii kwa ujumla.
Mhm.
Kwa hiyo nisisitize tu kwamba kwa viongozi ambao tuko nao, tujitahidi sana kuweza kuweka maslahi ya umma mbele zaidi kuliko kujali maslahi yetu binafsi.
Mm.